Imekuwa ni taarifa ya kusikitisha zaidi mara baada ya video hii kuonekana kutokea Nigeria, mrembo ambaye ameamua kujivalisha pete mwenyewe. Na hii imeweza kuleta maswali mengi kwamba inakuwaje ameweza kujivalisha pete mwenyewe, ina maana hayuko kwenye mahusiano ama mahusiano ambayo anayo yanamchelewesha kufikia kwenye ile hatima ambayo anaihitaji. Sisi kupitia Lokoma TV tukaona hapana, inabidi tuzungumze naye na tupite nayo hiyo, labda kibongobongo kuna mtu yote ambaye alishia kujifanyia kitu kama hicho cha kujisurprise and then kujivalisha pete yeye kama yeye. Sasa kutokea Nigeria, comment zimekuwa ni nyingi sana, kwa nini mrembo huyo ameamua kujivalisha pete mwenyewe, lakini pia surprise ambayo ameifanya ilikuwa ameshaipanga, lakini kwa nini alikuwa yuko kwenye mshtuko, yani azifu ni kitu ambacho hakukitarajia, lakini pia limekuja kuleta swali kubwa kwa wanaume. Huenda kama yupo kwenye mahusiano lakini unamchelewesha binti wa watu, ama tayari umeshamwekea mipango lakini kukamilisha sasa ndio shughuli inakuwa ni kubwa sana. Turudi hapa kibongobongo kwetu, kwa sababu sasa hivi kumekuwa kuna ndoa nyingi sana ambazo zinatokea, and in case dada angekuwepo huku Bongo tungesema kwamba labda katamani kavutiwa kuingia kwenye ndoa kama ambavyo mastaa wengi wamekuwa wakiingia, lakini pia huku kwetu kwenye jamii yetu ambayo kila siku inatuzunguka ndoa pia zimekuwa ni nyingi. Tukiondoa Ramadhani, lakini umekuwa ni upepo mzuri sana kwa wasanii, lakini pia kwenye jamii zetu za kawaida. Unahisi ni kwa nini? Lakini pia kwa wanaume, kwa nini kunakuwa kuna kuchelewa kwa kuwavalisha pete watu wao ambao wameahidiana kufika kwenye malengo tofauti tofauti? Hii hapa ni Lokoma TV, usiache tu kusubscribe our YouTube channel, lakini pia huko TikTok pamoja na Instagram tunaenda kama Lokoma TV. Thank you so much for watch it. Utaweza kudondesha komenti yako hapo ili kila kitu kiwe sawa. My name is Ampo Ampo.